Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ya kiroho kuna mambo mengi sana watu wanajifunza, elimu nyingi sana, na wachawi wanajua mambo mengi sana ya kiroho. Wanajua vitu vingi sana. Amen. Na kuna mtu anaweza akawa anaumwa, mtu akachukua tu majani fulani akampaka ule mtu akapona, au akachukua kitu fulani akafanya hivi na hivi akapona. Sawa. Lakini unaweza kukuta mtu anaumwa, watu wamekariri kukemea mapepo tu. Kila ugonjwa ni pepo, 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 pepo. Kumbe magonjwa mengine sio mapepo, ni vifungo vya kichawi. Yaani mchawi anapewa maelekezo na mashetani jinsi ya kumfunga mtu. Achana na ile jini inatumwa kwenda kumshikilia mtu. Yaani kuna namna jinsi ya kumfunga mtu. Yule anayetuma majini kumshikilia mtu anakuwa ametumiwa tu labda kuiba nyota ya mtu bila yeye mwenyewe kujijua. Nyota ile anachukua inapelekwa sehemu nyingine, yeye anaendelea kumtesa yule mtu bila ya kujua. Sasa kuna njia nyingine ya kumfunga mtu. Umeona? Hii haitumii mapepo. Majini wanaoelekeza mtu, chukua hiki na hiki na hiki, fanya hivi na hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo kwa Mungu alikuwa anaelekeza watu, kama alivyoelekeza Nuhu na Musa nini, kuwaelekeza kujenga safina, kujenga sanduku la agano, na ndivyo Mungu anavyoelekeza watu. Wa zamani alikuwa anaelekeza kabla ya sheria, na shetani akaomba aruhusiwe kuwaelekeza watu ambao wamuamini Mungu aelekeze dawa za mitishamba, sawa, ambao hawana imani, ambao wanakunywa dawa za hospitalini leo. Amen. Lakini kunywa dawa za hospitalini leo haimaanishi kwamba wewe haumuamini Mungu, au kutumia hizo dawa za miti haimaanishi wewe haumwamini Mungu, bali ujue tu roho iliyokuongoza kufanya hivyo ni roho ipi. Ndio maana nasema hivi, huwezi kumjua nabii wa uongo mpaka umjue Mungu, Mungu wake ni yupi, na Mungu wake utamjua huyo nabii kutokana na matendo yake. Ikiwa anafanya uovu na maovu, unajua huyu si Mungu wa Israeli. Lakini kama mtumishi ni aliye mtakatifu, basi huyo ni Mungu wa Israeli. Kama ulivyoona Musa alivyokuwa anaelekeza, chukua njiwa wawili, mmoja mchinje, mweke damu, weka kwenye chungu, alafu mchukue mzima mweke kwenye chungu, alafu nenda kwenye mto uweke kile chungu kwenye mto na umwachilie yule njiwa aruke aende. Ile dhambi ya yule mtu itakuwa imesamehewa. Mungu anawaambia watu, anamwelekeza Musa. Sawa, umesikia? Na Mungu anamwelekeza vitu vingi Musa, na akamwambia mtu yeyote atakayepatikana na mbegu za kiume katika mwili wake, yani vile umelala ukajikuta umejichafua, Mungu anasema mtu wa hivyo akishafanya hicho kitendo anakuwa ni najis kwa Mungu, yeye na mavazi yake yote. Kwa hiyo siku nzima yeye ni najis, inampasa mtu huyo aoge na afue nguo zake siku hiyo hiyo ambazo alizokuwa amevaa. Yote hayo Musa anaelekezwa katika kitabu cha Hesabu, katika kitabu cha nini cha Kutoka, Walawi. Musa anaelekezwa yote hayo. Sasa mimi nitakuelekeza jinsi ya kumshinda mauti. Si nimemshinda mauti na kuzimu, eh? Mimi si nimemshinda mauti na kuzimu, na nikatengeneza njia zingine za watu wote wale ambao wapo karibu na mimi ili wasipatwe na mauti, kwa sababu watekaji wakishindwa wewe, wanaenda kwa mtoto, wanaenda huku, wanaenda huku, wanaenda wanatafuta watu wako wa karibu.
Kote huko nimefunga. Sawa. Sasa nitakuelekeza jinsi ya kufunga mauti, jinsi ya kuifunga mauti. Nimemshinda mauti katika ulimwengu wa roho, katika neno la Mungu, lakini pia kuna vitendo vya kutenda vya kufanya ili kufunga hiyo mauti. Yaani imani bila matendo imekufa. Mchawi anapotamka maneno ya kichawi, hatamki tu maneno ya kichawi, anachukua na hatua. Yaani atachukua mti huu, atachukua mti huu, atachukua mti huu, atachukua mti huu, alafu atatamka maneno yale juu ya vile vitu. Unaelewa? Kwa ile imani yake, kwa ule Mungu wake itafanya kazi. Kwa hiyo na wewe nitakuelekeza jinsi ya kuifunga mauti. Sawa? Lakini si sasa. Nitakuelekeza kwa sababu sasa hivi nikitoa maelekezo waovu watajua na watatafuta namna ya kufanya. Sawa? Yatakapomaliza kazi ambayo Mungu ametupa, nitakuelekeza jinsi, au nitaandika kwenye kitabu cha Secret Code, nitakiupdate, nitaweka. Sawa? Au nitatengeneza kitabu kingine nitaweka juu ya namna ya kumfunga mauti. Mauti na kuzimu ni kama mtu na mke wake. Mauti ni mtu na kuzimu ni mtu. Kwa hiyo uwe na imani kweli kweli. Nitakuelekeza njia ya mauti ambayo anaitumia anapotoka kuzimu. Nikisema njia maana yake ni barabara. Mauti anavyotoka kuzimu, anavyotoka kuzimu. Hata ukikutana na mauti barabarani, ukikutana na mauti njiani, mauti imekuja nyumbani kwako, kwa hiyo nakufunulia ili uyajue na ujifunze. Kama Mungu anaweza kuelekeza uchukue mti huu na mti huu, chukua mayai ya njiwa, chukua hii, chukua njiwa, chukua kinda la njiwa, alafu fanya hivi na hivi, mwenye ukoma atapona. Alikuwa anamuelekeza Musa. Sawa? Ni Mungu wa Israeli. Hivyo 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 kwamba chukua hichi na hichi na hichi na hichi, fanya hivi na hivi na hivi, utamfunga mauti. Next ijayo nitakuja kukuambia kuelekeza jinsi ya kufanya ili mfunge mauti. Yaani mauti anafungwa, anatulizwa, anakanyagwa. Tulia, anatulia. Hii ndio siri ambayo Kristo ametufunulia kumshinda mauti. Na ndio maana watu wa Vatican wanajua siri nyingi sana, kwa sababu vile vitabu walivipunguza, siri nyingi sana wanazijua. Wanajua uchawi ambao hujui, yani hujawahi kusikia. Lakini si uchawi, maelekezo ya Mungu alikuwa anaelekeza. Mauti anatulizwa, tulia, tulia hivyo hivyo ulivyo. Mauti anatulia. Ila kuna procedure zake. Unatakiwa ufanye nini? Yaani unaweza ukafunga mauti wale ambao watoto wenu wanakufa kufa. Familia zinakufa kufa, watu wanakufa kufa. Wachawi wamewawekea tego la kufa. Funga mauti hiyo. Nasema tunafunga mauti kwa jina la Yesu, tunaifunga kwa jina la Yesu. Tunaifunga kwa imani kwa jina la Yesu, tunaifunga kweli na inafungwa. Maana yake tunapotamka tunafunga mauti kwa jina la Yesu, kiroho maana yake tunaenda kufanya operation, tunaenda kuifanya hiyo kazi sasa ya kuifunga mauti. Sasa tutaleta mwilini ili yale maneno ya kusema ninakufunga mauti kwa jina la Yesu uyafanye ukiwa na vile vifaa vya kufanyia kazi vya kumfunga mauti. Unatamka ninakufunga mauti kwa jina la Yesu, hutatoka kuja juu yangu wala juu ya familia yangu mpaka siku ya Bwana itakapofika. Unapiga roki. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau Kile ambacho tunakwambia kwa ajili ya huduma hii ya Mungu, kwa ajili ya hekalu, kwa ajili ya mchango wako na sadaka yako. Amen. Usisahau hilo. Japo mara nyingi tunasahau kuwekea namba hapo. Namba ni hizo hizo ambazo unapaswa uzitumie, japo hazipatikani. Yaani hizo namba sio kwa ajili ya kupiga, kwa ajili ya kutuma sadaka yako na mchango wako. Ukituma tujulishe ili tuweze kufanya nini? Kujua kwamba nani ametuma kiasi gani. Sawa? Kwa hiyo hizo namba zipo, ndio zinazotumika hizo. Wewe ukisema mbona haipatikani, si wewe tuma na utume message WhatsApp. Kama huwezi kutuma wewe message WhatsApp, tuma message kawaida, tutaipata. Amen.